Oh yes, Asili Yetu Rada Tour 2026 tunakufikia popote ulipo. Asili Yetu TV kupitia Rada Tour inalenga kutambua, kukuza na kuibua vipaji kutoka kila mkoa wa Tanzania. Tunawakaribisha wasanii wa muziki, waigizaji, wachekeshaji, wanamitindo na wenye vipaji vya kipekee. Hii ni nafasi ya kipekee kuonekana, kusikika na kusonga mbele. Ziara itapita kila mkoa na ratiba rasmi tunatangaza hivi karibuni, na vipaji vyote vitatangazwa kupitia Asili Yetu TV. Asili Yetu Rada, tunakuona, tunakusikia, tunakuinua. Ulipo tupo. Tupigie kwa nambari za simu 0742 37 48 09. Kwenye mitandao yetu tunapatikana kama Asili Yetu TV. Asili Yetu Rada Tour 2026, vipaji vya mikoa, Asili Yetu TV.
Karibu sana mtazamaji wa Asili Yetu TV. Mimi naitwa Nkoji. Shukrani sana kwa Lugome Music ambao wao wamesababisha Asili Yetu TV kutoka Njombe mpaka Mbeya, sio mchezo. Na sasa hivi tuko Inyala, tuko nje kabisa ya mazingira, lakini tunajaribu kupiga stori za hapa na pale kuhakikisha kwamba Asili Yetu Rada Tour tunakujuza zile habari ambazo wewe unatamani kuzifahamu. Lakini leo niko na mwenyeji wangu ambaye tunapiga naye stori. Bwana, karibu sana Asili Yetu Rada Tour 2026 imekuona wewe kutoka Inyala.
Asante sana, nashukuru.
Okay.
Karibuni sana.
Asante, sisi tumefurahi kufika kwanza Mbeya, lakini kubwa zaidi Inyala. Alafu moja ya kitu ambacho nimeenjoy kufika ni location ambayo ulifanyia content moja ngumu sana. Kwa hicho mimi na enjoy sana.
Asante, karibu sana.
Watanzania wanatamani kufahamu naitwa nani?
Kwa majina naitwa Daudi Josefu, lakini jina la kazi naitwa Machete Comedian.
Machete Comedian. Machete Comedian tunavyomzungumzia ni mtu wa aina gani?
Machete Comedian, kwanza ningeweka ufafanuzi vizuri kuhusiana na hili jina. Jina langu mimi bwana, kama nilivyotambulisha hapo mwanzoni, lakini nilipewa hili jina kutokana na mashabiki wenyewe walivyoona tunapiga content za mapanga, wakaamua kucomment Machete Machete, tukalipenda jina wenyewe, tukajiita Machete Comedian
Okay. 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 Kwa hiyo unatuambia kwamba Machete Comedian imetokana na mashabiki kutumia, ambapo jina hili lilitokana na panga.
na mashabiki wenyewe yeah. Na machete ni panga.
Okay. Ni panga.
Tunavyozungumzia machete ni upanga, lakini kwa sababu tuliona comment zinazidi sana, machete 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 machete, ikabidi tukubaliane na ubatizo wa hilo jina tukajiita Machete Comedian.
Okay. Machete, wewe ni mtu wa wapi hasa?
Mimi bwana ni mtu wa Ileje na ni Mndali kabisa, lakini nimekulia Usafwani.
Safari.
Kwa hiyo kidogo naweza kuongea Kisafwa kwa sababu naweza nikasema ni nyumbani pia.
Okay. Tunataka kufahamu sanaa yako ya comedian tulianza mwaka gani?
Sanaa yangu ya comedian bwana nilianza 2023 rasmi ndo niliingia kwenye comedy.
Okay.
Lakini kabla sijaingia kwenye comedy nilikuwa napiga hizi love stories zikanifanya nikafahamika kidogo, nikaamua kuingia TikTok. TikTok nikawa napiga zile content za Maria Rosa, baadaye nikaamua kuingia kwenye comedy za upanga. Ilikuwa tu ni ghafla tu nikapata idea ya kupiga content za upanga moja kwa moja, nikaamua kuingia kwenye comedy za kupiga upanga.
Okay. Maria Rosa tulikuwa tunaondoka kweli?
TikTok
Tumekiwasha.
tumekiwasha sana sana ya, sana sio kidogo, na tulikuwa tunakiwasha sana sana.
Okay. Sana. Miondoko nini kila kitu. Umetisha sana. E bwana, Mbeya bwana kumekuwa kuna vipaji vingi sana. Na mimi ni moja ya watu ambao nimekuwa nikifuatilia vipaji ambavyo vipo nyanda za juu kusini, na ndio maana Asili Yetu Rada Tour tukaa tumeshaona kwamba hiki kipaji kinatoka wapi. Sasa wengi tulikuwa tuna moja, hata mimi pia nilikuwa nafahamu labda mshikaji huenda sio Mtanzania kulingana na vile ulivyokuwa unaficha kabisa waungwana wajumbe bwana, tukawa tunashindwa kujua, lakini baada ya siku kuja kupata jeraha au wakati mkiwa kazini, mwamba ukaongea Kiswahili, hey, nikashtuka kwamba huyu jamaa kumbe ni Mtanzania. Kwa nini kwanza tulifikiria kuficha kwanza Utanzania huu watu wasijue kabisa?
Sawa sawa, unajua kwenye haya maisha ya sanaa, mi kama content creator Ma content creator kila mtu anakuja na kitu chake cha tofauti. Kwanza comedy tunaoifanya sisi inaitwa silent comedy, yani Silent comedy.
Silence. Okay.
Yani comedy ya kimya kimya.
Kimya kimya.
Umeona? Kwa sasa tulivyoona inaondoka, unaweza ukapiga content ukashangaa wameview watu milioni 29.
Okay.
Umepiga content wameview watu milioni 17. Tukaona sasa acha tuendelee kupiga content za kimya kimya.
Okay.
Basi asilimia kubwa tukawa tunafuatilia na watu wa nje sana. Kongo, Burundi, Uganda, South Africa.
Okay.
Asilimia kubwa na wazungu wengi wakawa wana comment Filipino. Kwao tukaendelea kupiga hizo content za kimya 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 kimya. Sasa wakati tunashuti ilikuwa imetokea kama bahati mbaya, ni ajali kazini, hiyo huwa inatokea. Wakati tunapiga ile action nikawa nimekatwa na upanga.
Bahati mbaya, ajali kazini.
Lakini ni ajali kazini. Lakini hiyo siku moyo wangu ulikuwa unagoma sana kuingia kazini.
Okay.
Na watu wangu waliniambia, bwana, kama unaona hauko sawa tusiingie kazini. Lakini si unajua kiongozi akisema tunaingia kazini. Kwa hiyo siku ilitokea ni bahati mbaya. Hasa niliona comment nyingi, lawama nyingi zinaenda kwa mtoto wa kike. Wanamtukana kuwa umemkata, umemkata sijui nini na nini, walikuwa wanamsema sana.
Okay.
Yeye mwenyewe akabaki hana amani. Kwa hiyo ikabidi niongee sasa kutoa ufafanuzi kwa ile ilikuwa ni ajali kazini. Sasa wakati naongea watu ndo wakatambua kumbe huyu jamaa ni Mtanzania. Umeona? Kumbe ni Mtanzania, umeona?
Okay.
Lakini pia watu ambao hawajui Kiswahili, watu wa nje wakawa wanasema speak English, speak English, umeona?
English hawaelewa.
Hawaelewi sasa kile ambacho mimi nakizungumzia pale, lakini ni ajali kazini.
Okay.
Yaani kwa lugha nyepesi naweza nikazungumza kuwa ni ajali kazini, na ndio maana baada ya kupona majeraha nilishonwa kama nyuzi 6 hivi.
Okay.
Baada ya kupona tukaendelea na kazi.
Okay. Umetisha sana. Mapokezi hapa Inyala ikoje?
Mapokeo ya hapa nyumbani bwana, kwanza
Nyumbani kwanza, wahenga wanasema ibada njema inaanzia nyumbani.
lakini pia wanasema nabii kwao hakubariki.
Hakubaliki.
Inatakiwa tuzungumzie.
Usisahau hilo.
Inatakiwa tuzungumzie kote kote, umeona bwana.
Okay, tuanze na wale watu ambao wanakukubali kwanza nyumbani. Mapokezi tunayaonaje?
Kwanza watu wangu hapa Inyala bwana, mi binafsi Inyala nawakubali kwa sababu nimekaa muda mrefu sana.
Okay.
Lakini kitu kingine mi nizungumzie tu kuwa wale wanaonikubali huwa hawasemi kuwa wananikubali.
Okay.
Utashangaa mtu ameni DM, bwana kaka fanya hivi fanya hivi, unajua huyu mtu ananikubali. Lakini wale wanaoni snitch ni wale wanaonyosha vidole moja moja kwa moja, umeona.
Anakukubali yani. Moja kwa moja.
Na changamoto kama hizo kwenye kazi zipo, lakini kwa mapokeo ya hapa nyumbani Inyala yako vizuri kwa sasa hivi, lakini tofauti na mara ya kwanza.
Okay.
Saizi yako vizuri, wananipokea vizuri. Wangekuwa wanipokei vizuri, basi naamini usnitch ungekuwa mwingi. Usnitch ulikuwepo, lakini siku zote wanakuambia usikate tamaa kwenye nini?
Ulikuwepo toka zamani.
Kwenye kazi. Kwa hiyo kadri unapozidi kupambana, hata wale wabaya wanakuwa wazuri. Kwa hiyo naamini mapokeo ya hapa nyumbani wako vizuri, nashukuru kwa hiyo.
Wazuri. Umetisha sana. Na moja ya content ambazo unafanya Mwamba, mimi naweza nikasema kwamba kwa nyanda za juu kusini wewe ni top kwa sababu unafanya content ambazo ni ngumu sana. Tahadhari ipi huwa tunaichukua? Kwa mfano ile ya kuvuka daraja kwa kutumia kamba, ni bonge moja ya content ambayo ni hatari kweli.
Baza kwenye swala kuvuka kamba hapo.
Na kuna michezo mingine bado ile ya kuchezea panga ile ni hatari. Wewe huwa unakabiliana nazo vipi?
Kwanza mimi nizungumze kitu kimoja bwana kaka, wanasema kuwa siku zote hakuna mtu anayefanya kitu bila imani.
Okay.
Cha pili, imani inatoka ndani ya moyo wa mtu. Lakini kitu kingine mi napenda kuzungumza kauli moja kuwa tunafanya vile Roho Mtakatifu anavyotuongoza.
Okay.
Tahadhari zipo za kutosha sana tu, kwa sababu sijui nielezee nini, lakini kwenye ile content bana imepigwa ile content, mimi mwenyewe najiuliza kwa nini nilifanya content ya design.
Za kutosha.
Mimi mwenyewe najiuliza kwa nini nilifanya content ya design. Na wazazi wangu wamesimuliwa, wamepaniki, lakini nikawaambia tu sio sehemu ndefu, ni sehemu ndogo kwa ajili ya kuwaweka tu sawa, wasipate pressure. Lakini ile content mimi mwenyewe najiuliza why nilifanya content ya design ile. Kwa mimi mwenyewe najiuliza, lakini tahadhari zipo.
Okay.
Tahadhari zipo kwa sababu ile content, mazingira haya niliyofanyia ni sehemu ambayo ni ndefu, inatisha.
Okay.
Inatisha sana, na mapokeo ya comment yanahuzunisha sana.
Yanafurahisha sana, huzunisha sana, yanafurahisha.
Yanafurahisha sana. Okay. Okay. Machete Comedian tunavyotazama, mashabiki tunao sana wapi? Tanzania, nje ya Tanzania?
Nje ya Tanzania.
Unadhani kwa nini nje ya Tanzania umekuwa na mashabiki wengi kuliko Tanzania?
Hilo naweza nikaijibia kwa mapana zaidi, kwa sababu nje ya Tanzania wanapenda sanaa na wanajua nini maana ya content creator.
Okay.
Lakini Tanzania brother, tunapambana. Hata ungepambana vipi. Nataka nitolee mfano wa hii content ya Darajani hapa. Ile content baada ya kuifanya, wabongo wengi walicomment kusema utakufa, na wakanisnitch wakasema kuwa media zitakutangaza kuwa umeshakufa.
Okay.
Umeona? Na matusi, yani ukifuatilia ile video ina comment nyingi za matusi, lakini tunapambana kwa ajili ya wazazi wetu kujitoa kwenye hali ya chini kwenda juu.
Kwenda juu.
Umeona? Lakini watu wa nje walivyo comment, wengi wame respect kile kitu, wamependa. Wamependa sana, na comment nyingi ni za nje, wamependa sana. Comment za hapa Tanzania kibongobongo, wengi wao wamecomment ujinga. Mimi naweza kusema wamecomment ujinga kwa sababu wengine ni wanaume.
Okay.
Umeona? Unajua kuna comment za kike huwezi ukazifuatilia, lakini comment za mwanaume, ukiona mwanaume mwenzako ana comment anasema utakufa mpuzi wewe na media zitakutangaza, ile pia lazima ujisikie vibaya, kwa sababu yule ni mwanaume mwenzangu, naye anaamka asubuhi kwa ajili ya kwenda kuitafutia familia, na mimi nimeingia kwenye kazi, mimi kama content creator napambana kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya mama yangu, kwa ajili ya baba yangu, kwa sababu mimi nategemewa brother.
Yes. Okay. Yeah. Okay.
Nategemewa. Kwa kuna muda mwingine tunapiga content ngumu ili mradi tupate chochote kitu, wazazi wetu wanatutegemea.
Umetisha sana. Tunavyotazama sasa game jinsi linavyoenda, unadhani baada ya miaka 2 mbele unajiona ni mtu wa aina gani?
Siwezi kujibia kinyonge hilo swala, ni mtu mkubwa sana brother.
Au sio?
Siwezi nikajibu kwa kujibrandi, ila baada ya miaka 2 kama Mungu akitupa uzima, ni mtu mkubwa sana.
Eh, eh, okay. Namzungumzia mtu wa tofauti sana.
Yaani tunazungumzia mtu wa tofauti sana.
Okay.
Yaani hii Machete tunayozungumzia itakuja Machete na kitoto chake.
Na kitoto chake.
Itakuja Machete na kitoto chake.
Umetisha sana, umetueleza. Kwambia safari yako ya kutoka Mbeya mpaka Dar es Salaam, ulikutana na changamoto gani kwenye ishu ya sanaa?
Changamoto zipo. Si nielezeje?
Uliondoka na kibunda kabisa kwamba tunaenda kuishi Dar es Salaam nikilitosha, au tulifika kule ikawa tena changamoto?
Laza uwezo ukatoka nyumbani kwenu content creator ukatoka kinyonge, unatoka umejipanga.
Eh,
Ili ukifika kule usije kaja kuwa ombaomba.
okay.
Wanasema alikuja kutafuta, alikuja kupambana kwa ajili ya sanaa, saizi amekuwa ombaomba.
Eh,
Umeona? Hata saizi uwezo wa kwenda kupiga kazi da upo, na tukarudi Mbeya tukaendelea kukiwasha.
okay.
Changamoto zipo, hakuna kazi ambayo inakosekana changamoto. Sema tu kule baada ya kufika, unajua kuna mazingira fulani yanakuwa ni magumu.
Ya ugeni.
Yanakuwa ni magumu, lakini tulifight, tulipambana. Kwa upande fulani naweza nikasema nina bahati, kwa sababu kwa wasanii ambao nilikuwa nimewatarget 80% niliwapata, 20% niliwakosa.
Okay.
Kwa hiyo asilimia kubwa niliwapata, tunazingua.
Wanazingua.
Ila tatizo si branding.
Okay.
Ushajiona we ni mtu mwenye followers wengi, dharau zinakuwa nyingi.
Okay. Umetisha sana. Bado tufikirie tutaendelea kuishi Mbeya au tunafikiria kwenda Dar?
Brother, mbona unazungumzia da, uzungumzii nchi nyingine hapa nchi? Yaani unazungumzia Tanzania, uzungumzii
Okay, tufanye tunafikiria kutoka nje ya Tanzania. Mashabiki wako si wako nje?
sana sana.
Tunafikiria kwenda kuishi wapi?
Hizo nchi ni nyingi. Alafu kule unajua content creator haitakiwi uhame nchi kwa sababu ya kwenda kuishi.
Okay.
Inatakiwa unahama nchi kwa sababu ya kwenda kukutana na ma content creator wakubwa ili ufanye nao kazi.
Okay.
Umeona? Sasa sijui nielezee vipi, lakini natamani sana kuishi Nigeria.
Nigeria. Umetisha sana. Kwambie content creator ambao nyanda za juu kusini wewe binafsi unawakubali sana.
Blaza, swali la kimtego sana hilo.
Sio la kimtego, ni issue ambayo iko wazi.
Ni swali la kimtego sana hilo.
Je, ma content creator ambao wewe unaona kabisa nyanda za juu kusini hawa, yani unawakubali sana.
Unataka niorozeshe au mmoja?
Mmoja tu, hata mmoja tu.
Mmoja utakuwa umenionea, labda ungeniwekea hata watatu hivi.
Watatu. Au nikupe top 5 ya
Hapo hapo sasa ndo nimekupata.
Okay, twenzao.
Blaza bwana, Wengine watanisamehe kwa sababu kila mtu na kile anachokipenda.
Yes.
Kwanza moja braza, mimi nizungumze kabla sijawataja, nizungumze kabla sijapambana kufikia kwenye hii hatua, nizungumze wale ma content creator ambao nilikuwa natamani kufanya nao kazi. Umeona?
Okay.
Nilikuwa natamani kufanya nao kazi hata saizi. Oya braza, nataka nipige kazi na akasema njoo, ni chapu, inakatwa ticket kwenye basi naamsha.
Na unakwea unaenda, okay.
Kamvevo.
Vevo. Yeah.
Kamvevo ni content creator ambaye kwanza naweza nikasema ni msanii ambaye anapiga kote kote.
Okay.
Anapiga Big Boss, anapiga silent kama sisi.
Okay.
Umeona? Anapiga, yani anapiga zile love stories za serious, kwa ni msanii ambaye yuko vizuri.
Okay. Anakava kote.
Ana cover kote kote.
Okay.
Lakini kwenye content za kuongea namba 2 kuna Steve.
Namba 2 Steve. Namkubali sana.
Yuko vizuri.
Okay.
Kuna Steve hapa nazungumzia comedy zile za kuongea, sio silent.
Za kuongea. Silence. Tuachane na silence.
Natamani sasa kwenye content za kuongea ingekuwa ni comedy, ningetamani kupiga content na Steve Mweusi. Unaona? Lakini kwenye silent hapo mwingine wa tatu, Chatu Mandota anajitahidi. Lakini kuna mwamba mmoja hivi braza, huyu jamaa huyu watu wamejaribu sana kutufananisha sana na huyu mshikaji, naye yuko vizuri. Nilikuwa natamani naye tupige kazi kama sehemu ya korabo. Anaitwa Dimdoli. Dimdoli yule jamaa yuko vizuri, anapiga kazi vizuri sana. Hao ndo top content creator ambao mimi nilikuwa natamani kufanya nao kazi na ninaamini nitafanya nao kazi.
Nafanya nao.
Naamini nitafanya nao
Umetisha sana. Kija kwa huku umeshafanya naye kazi.
kazi. Chatu Mandota nimeshafanya naye kazi. Nimeshafanya naye kazi.
Okay.
Steve Mweusi wakati niko Dar, sika na kwamba eti simu hakupokea. Alipokea simu lakini yuko busy ana shoot memkwa.
Okay.
Nikisema kwa Steve nilimpigia simu nikajitambulisha Machete hapa kupokea simu nitakuwa muongo.
Muonga.
Steve Mweusi alipokea simu lakini alikuwa busy kushoot memkwa, na kwenye hilo mimi natoa ushahidi wa kweli, kusema kweli Steve Mweusi yuko busy ana shoot memkwa sasa hivi.
Okay.
Umeona Clamvevo tumekutana naye location. Sika na kwamba eti natamani kufanya naye kazi, eti sijaonana naye. Nimekutana naye location, Clamvevo alikuwa na kina Chatu Mandota. Nilifika kwa kuchelewa sana. Walinitumia ujumbe WhatsApp saa 7 usiku, mimi nimekuja kufungua ujumbe saa 4. Umeona, nakuja natoka Chanika kuingia Sinza, nakuja kukuta wamepiga content wamechoka. Jamaa akawa ameaga ameenda kula. Alivyoenda kula kuna changamoto, unajua wanaume, kuna changamoto zikawa zimempata, akurudi location, akasolve hizo changamoto zake, ndo hatujaonana tena.
Yeah.
Kwa hiyo naweza nikasema kuwa mpaka naonana naye, yani mpaka naonana na Clamvevo na Chatu Mandota, manake uhakika wa kupiga content kwetu. Kwa hiyo ni wasanii ambao mimi nawakubali na wa respect sana.
Okay. Shukrani sana. Kitu gani ambacho unajivunia kwenye timu yako ambayo unafanya nao kazi?
Wako vizuri. Wako vizuri. Kitu ambacho najivunia kwanza, wana imani.
Okay.
Wana imani. Alafu cha pili niliwaambia kitu kimoja, nikamwambia kwenye kazi haitakiwi mnitegemee. Haitakiwi mnitegemee. Baada ya kusafiri kidogo walipambana wenyewe. Alafu nisafiri ni wiki 2 tu.
Okay.
Nisafiri kidogo wiki 2 hizo wakafight, walipambana. Yaani niliwaambia msinitegemee na wakapiga kazi kwa imani.
Okay.
Baada ya kurudi nikakuta akaunti zinaendelea vizuri, wanapiga kazi vizuri, kwa hiyo ninawaamini. Lakini kwenye imani hapo kuna mtu ambaye nilimwacha ambaye ni kichwa sana la mama ambaye napiga naye kazi aliyenikata na upanga.
Okay.
Kwa hiyo nilimwachia majukumu, ameyafanya vizuri.
Ameyafanya poa sana.
Kwa hata nikisafiri nikiondoka kwenda Kenya au Kongo, naamini kabisa namwacha mtu ambaye ni kichwa, na ndio maana mara nyingi huwa sipendi kusafiri naye, sababu nikisafiri naye naacha pengo kubwa kwenye
Okay. Okay. Sema na mashabiki zako sasa. 2026 tutarajie nini?
2026. Lazima tukiwashe. Unajua mimi blaza huwa sipendi kuahidi ahadi za uongo, lazima tukiwashe kwa sababu mpaka imefika stage tunapita kwenye daraja la treni umbali ule, maanake hivi karibuni tunaweza tukapita kwenye helicopter. Oh, wategemee vitu vizuri 2026.
Okay.
Mashabiki zangu nawapenda na wakubali. Kwa majina naitwa Daudi Joseph Kapyela, lakini ukiingia kwenye page yangu ya Facebook andika Machete Comedian, jina la kipekee sana.
Alright. Umetisha sana. Mtazamaji wa Asili Yetu TV, hii ni Asili Yetu Rada Tour, tuko Inyala na hapa tuko kwenye njia ya reli kabisa, kuna daraja hapa.
Ni refu sana, lakini nataka ni tuwapitishe watu kidogo. Kwanza kuna kamba ambazo huwa wanazitumia kwa ajili ya kufunga. Mimi nataka unionyeshe kamba ilifungwa wapi na ilienda wapi. Kameramani wangu naomba tembea na sisi ili tuweze kuenjoy kwanza. Tunapozungumzia kamba hii hapa.
Hii kamba bwana, umeona hapa? Hii kamba ni ndefu sana.
Okay.
Ilifungwa hapa. Umeona hapa? Ilifungwa hapa. Baada ya kufungwa hapa, ikaenda ikafungwa pale ng'ambo.
Na kwenye mti.
Na maji yalikuwa yamejaa sana hapa. Kiasi cha kwamba linalotokea lolote hapa lazima uondoke na maji. Maji yanaweza kukusaidia ndio unapotua, lakini je, unaweza ukatoka kwenye yale maji Na kule kuna mawe.
Na kule kuna mawe.
Kwa maji yalikuwa yamejaa sana hapa chini. Ona, kwa hii kamba ilitoka hapa enda mpaka ng'ambo pale.
Mwamba ulitisha sana. Bwana, nilitaka nikupitishe kidogo kwenye story ili tunapokuambia kwamba Wamba wanatengeneza content ambazo ni ngumu, unaelewa. Sasa wewe content creator, hapa ungetoboa kweli? Na tunataka utuambie kwanza, wakati unatoka hapa mpaka pale, moyo wako ulikuwaje kwaje?
Baza, unajua kwenye haya maisha tunaokuwa tunaishi sisi ma content creator, cha kwanza lazima ujitoe ufahamu.
Okay.
Umeona? Alafu cha pili, hapa tutafuti umaarufu hapa, wala hatutafuti kiki. Hapa tunafanya content kwa sababu mtu amepanga content.
Okay.
Umeona? Na content creator ambaye anajitambua atengenezi content kwa maana ya kusema hii content itaondoka. Anafanya content akipost, swala la kuondoka ni mapokeo ya mashabiki. Umeona? Kwa hapa moyo lazima uwe kidogo kimtindo unapopanda, lakini baada ya kushika kamba unapovuka kwenda kule ng'ambo nikawa niko kawaida, nilikuwa kawaida tu, lakini ni kitu ambacho kinahitaji moyo, kwa sababu ukiangalia chini mbali, alafu ukiangalia unakwenda mbali, ulikotoka mbali.
Ulidunda dunda Ulikotoka
Kwa sasa pale wanakuambia
utachagua uende urudi au utue chini,
ndio maana msemo wanakuambia ukiavulia maji
lazima uyaoge.
Lazima uyaoge. Kwa lazima ilinibidi lazima nivuke.
Bwana, shukrani sana. Hii ni Asili Yetu Rada Tour, na ndio maana tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kujifunza ilikuwaje kutoka hapa mpaka kule, lakini tumeshare na wewe story safari yako ya content creator mpaka sasa ulipofikia. Sisi Asili Yetu Rada Tour tukupongeze kwa kuwa kufanya kazi nzuri, lakini pia tukupongeze kwa kuwa na mashabiki nje ya Tanzania wengi zaidi kuliko Tanzania. Hilo pia ni pointi kubwa sana sana sana.
Asante, nashukuru.
Karibu sana Njombe.
Asante.
Njombe bwana, tuna kilimo cha parachichi, ni mji wenye dhahabu. Kwa hiyo ukijisikia siku, karibu sana Njombe.
Sasa ngafika Njombe lakini ukashangaa miti ya maparachichi nikageuza kama sehemu ya location.
Umetisha sana. Bwana, bado tuko kwenye viunga hivi, bado niko na watu mbalimbali, tutapiga nao story. La sasa nataka nipige story na yule mwanadada ambaye alikukata mguu.
Hayupo.
Tutapiga naye story huyo, naye ameonyesha ujasiri wake mkubwa sana, lakini tutaweza kupiga naye story. Endelea kuwa na Asili Yetu TV.